Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi, unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani.
Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Chukua Biblia yako sasa, twende pamoja na mimi katika kitabu cha Hosea. Sura ya kusoma ni sura ya 5, na tutaanza ule mstari wa 4, alafu tutasoma mstari wa 3. Biblia inasema hivi: matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana. Mstari wa 3 anasema, mimi namjua Efraim, wala Israeli hakufichwa nisimuone. Maana sasa, e Efraim, umefanya uzinzi, Israeli imetiwa unajisi. Mungu atusaidie. Kama unaandika, andika athari za jini mahaba. Na wote walio wa Kristo wanaelewa imeandikwa, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo hatushindani kwa mwili wa damu na nyama, tunashindana katika ulimwengu wa roho. Kuna roho ambazo zinaachiliwa kwa wanadamu bila kujali ni Mkristo ama si Mkristo, bila kujali ana imani fulani au hana imani fulani. Lakini hizi roho zinaachiliwa, kazi zake kubwa ni kuwakosesha wanadamu na kuharibu njia zao. Nazo ni kundi linaloitwa majini mahaba. Biblia inasema hapa, moja ya kazi zake haya majini yanawazuia watu kutokumjua Mungu kwa upana, ama yanawazuia watu kutokutembea na Mungu kwa upana. Biblia inasema matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao. Ina maana matendo hayo ambayo yameletwa na hizi roho ikawa kama sehemu ya maisha yao yenyewe, yamewafunga, wanashindwa kwenda hatua nyingine ama namna ya kuyakataa. Kwa nini matendo haya yanakuwa na nguvu? Na yameachiliwa na nani? Yameachiliwa na roho inaitwa jini mahaba. Sema jini mahaba. Ndio maana ameandika kabisa hapa, maana roho ya uzinzi, sisi tumeita kwa utaalamu jini mahaba. Maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Mungu. Ikiwa roho ya uzinzi imo, unaweza usimjue Mungu. Maana yake kasema hawezi ukatembea naye inavyotakiwa, ama hawezi Mungu akajifunua ndani yako, kwa sababu Mungu anapishana, kwa sababu kuna kitu kingine kimechukua utawala ndani ya mtu. Ndio maana mstari wa 3 anamwelezea juu ya Israeli, anaposema namjua Efraim, wala Israeli hakufichwa nisimuone. Maana yake roho huwa inajificha ndani ya watu. Maana sasa Efraim umefanya uzinzi. Matokeo ya uzinzi ni nini? Israeli ametiwa unajisi. Kwa hiyo roho hii inaletaga unajisi. Unajisi Ni kitu kichafu, ni kitu kinachopingana na uungu wa Mungu. Kwa sababu hiyo ndio maana kuna watu wengi sana wanateswa na majini mahaba, sababu ziko mbalimbali. Nitataja chache. Unaweza wewe ukajilaumu unaofuatiliwa na hizo roho, na wakati unampenda Yesu na umeokoka, na ukifa my friend unaenda mbinguni. Lakini ile roho nakwambia kazi yake ni kukuzuia usiweze kufikia Mungu anachotaka ama Mungu kutembea pamoja na wewe. Sema amina kama unanielewa. Kwa hizi roho zina magrupu tofauti tofauti. Wengine ni asili zao walikotoka. Ukiangalia unaweza kuipata historia. Historia ya kwenu ikoje? Na wengi wameteswa na jini mahaba, wako makanisani. Wengine ni watumishi wako madhabahuni. Nikuulize swali, hujawahi kusikia mtumishi amekutwa ameanguka, amefanya tabia hiyo mbaya? Umewahi kusikia? Hujawahi kusikia? Lakini ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Unaweza kusema huyu jamaa akili ipo au haipo? Angalia asili ya kwao. Hizo roho unapokwenda kiwango fulani, zenyewe ndio unazikuta nao katika kiwango hicho, asili za kwao. Na wengine walitupiwa tu kwa kuonewa, kwa nguvu za ushirikina. Wengine hata makazini kwao zile roho zimewavaa kwa sababu wamekuta wengine wana roho hizo kwenye nafasi za kazi, iwe ni mwanaume au mwanamke, ukakutana na mtu mwenye roho ile kama agenti, hataki ukae kwenye hiyo nafasi ambayo una taaluma nayo wewe, una sifa nayo wewe, mpaka umefanya tendo la ngono ukubalike, utembee naye kama rafiki. Na wengine wanawekewa ngumu kwa sababu ni ufalme mwingine unaotaka kueneza roho ile kwa watu wengine. Ndio maana unakuta mtu anafanya uzinzi anapata ile nafasi. Japokuwa sio kila mtu, wengine wanakataga, unaambiwa kama wamekataa na kazi huwezi kupata. Wengine wanakubali, basi tu itakalokuwa basi potelea mbali. Hiyo roho inapata nafasi. Na ikipata nafasi inakuja kama ni mwenye ndoa, inaanza kuharibu ndoa. Maana imepata nafasi, iko ndani ya mtu, lakini kwa kuonewa kwa njia ya ushirikina. Mungu atusaidie. Wengine wamealikwa mahali wakaandaliwa vyakula kama Agano la Kale walivyotegewa hiyo roho ya uzinzi. Ukiangalia katika kitabu cha Hesabu sura ya 25, tunaweza tukaanza mstari wa kwanza. Biblia inaandika, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Hawa wana Israeli sijui wameshikwa na nini, tutajua kitu ambacho kilitegewa kwao. Akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa wapi? Wa Moabu. Sababu yake ni nini? Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli imejiunganisha na Baal Peori. Hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kwa hiyo hawa watu waliowaalika kwenda sadakani, hawa wa Moabu hawa ni watu waliokuwa wanaabudu miungu, na miungu mojawapo iliyokuwa inajifunuaga kwao ni ya Baal Peori. Tunaenda sawa? Kwa hiyo wao wakafikiri, jirani, mmekuwa majirani jamani, si twende tu kwenye sadaka, si twende leo tuna tukio hili. Wakaenda leo tunachinja, wanaenda. Wao hawajajua wana agano la Mungu hao wana Israeli, wakawafuata wana wa Moabu kama majirani wazuri, kumbe wamewachinjia miungu mingine nini? Sadaka. Walipokula ile sadaka, sio wamepigana, wamekula tu, kwa kuwa zimenuiziwa na Mungu aliyeitwa Baal Peori. Kutoka hapo Israeli akaingiwa na jini mahaba, wakaanza kuzini ovyo.
Taifa la Mungu. Ndio maana leo unaweza ukaona watumishi wengi, watakatifu wengi wanaanguka dhambini, wanainuka, wanaanguka. Unaweza wewe kirahisi sana ukasema hawana akili ya majinga haya nani. Angalia historia ya asili yao, ama ni wapi alitegewa hiyo mitego. Na roho hii ya jini mahaba imejaa kwenye Biblia, Mungu akionya, imeangusha mpaka na wafalme. Hata kama Agano la Kale lilikuwa limeruhusu watu kuoa wanawake wengi, lakini haikuruhusu kuzini na watu wengi. Umenielewa kitu nasema? Ukianza kuzini bila kuoa ilikuwa dhambi. Ndio maana unaona Israeli imetegeshewa, wakaenda wakazini. Chakula hawakwenda kuzini kibinadamu, walikula ile chakula, ile spirit ikaingia, kila mtu akaanza kuharibika. Na kutoka hapo watu wakapata shida. Tumesoma neno katika kitabu cha Hosea, kazi yake ni kunajisi. Ndio maana watu wengi wanaotokewa na hizo roho ama haya majini mahaba, utaona watu wengi sana ndoa zao zinaleta shida, na watu wengi sana unaona uchumi wao unafunga mara kwa mara. Utaona watu wanafunga na kuomba, ndipo unaona kama njia inafunguka taa. Baada ya muda yakianza kujifunua tena, uchumi unafunga. Baada ya anguko, nisikilize, la Adamu, mwanadamu wa kwanza alipodanganywa akala tunda, lilikuwa ni tunda la kibinadamu linaloonekana. Ndio maana lilitengwa kwenye bustani ya Edeni. Tunaenda sawa? Baada ya anguko hilo, hatua iliyofuata ya shetani, wakaweka mikakati kati ya majini ama haya malaika yaliyoasi yakageuka kwa majini. Moja ya kazi waliotumiwa kuja kuharibu si tu kufuata mtu moja moja, waliwaharibu kizazi cha kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mpaka Mungu akachukia, akaona si vizuri kumwacha mwanadamu niliyomuumba mimi mwenyewe, bora nimfutilie mbali usoni pa wanadamu. Unakumbuka hiyo? Ilikuwa roho ya uzinzi. Agano la Kale wanaitwa wana wa Mungu, wakawaendea wanadamu. Wana wa Mungu ni akina nani? Ni wale malaika ambao walikuwa wanajifunua kama malaika wa nuru, lakini mbinguni tayari walikuwa wameasi na wamefukuzwa. Otherwise Mungu asingewaangamiza wanadamu wakati hao wanaitwa wana wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6, tunaweza kusoma hiyo mistari wa kwanza mpaka wa 4. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, walianza kuongezeka, si ndio? Na wana wa kike walizaliwa kwao. Kwa hiyo uzao, watu wakaanza kuzaa, kaanza Mungu kuwapa matunda ya uzao, kanazaliwa vitoto vingi vya kike. Angalia mstari wa pili. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Kwa nini? Kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao wanafili walikuwepo duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi ya kwamba amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Nikuulize swali, kama hawa ni wana wa Mungu, wametoka kwa Mungu, wanakujaje kuwavamia wanadamu wanazaa nao? Na hao wanadamu wanazaa watoto, wanakuwa kitu cha ajabu, wanakuwa magiant, yanakuwa majitu yenye sifa, yenye nguvu. Sasa inakuwaje Mungu akasirike awaangamize wanadamu na kila kitu, asiwaangamize wale wana wa Mungu? Haya yalikuwa ni majini, sema majini. Hawa walikuwa ni malaika. Malaika walioasi ambao Biblia inasema Yuda anataja ni malaika. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 wanatajwa ni malaika. Sehemu zote zingine wanatajwa ni mapepo, wanatajwa ni majini. Wanatajwa wale malaika walioasi, walioungana na yule joka, wakapigana kule mbinguni.
Alafu sehemu yao baada ya kushindwa wakatupwa duniani. Biblia inasema ikawa ole wakao duniani na wale wanaoishi humo. Roho ile imeenea leo, si tu kutafuta mwenzi wako wa kike na wa kiume kwa heshima ya Mungu aliyeiweka. Leo si tu ile uzinzi hapa na hapa. Leo ni zaidi ya hapo. Wengine wanataka mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Lengo lake Mungu akasirike tu kama atagharikisha nchi. Lakini asante kupitia Noa, sema kupitia Nuhu, Mungu aliapa hata igharikisha nchi tena. Ni sawa si sawa? Lakini shetani anatafuta hiyo njia ili amemwaga zile roho nyingi sana, lengo lake kumkasirisha Mungu ili Mungu aiangamize ama kwa moto, aiangamize ama kwa maji. Lakini nataka nikusema hivi, Mungu anainua watumishi wake kuangamiza hayo majini mahaba yaondoke katika anga la wanadamu na iondoke kwa wanadamu. Mwambie mwenzako, kama una jini mahaba hiyo ni vita, na haupaswi kuionea aibu. Maana Mungu amekuruhusu kumjua, hata kama umjui unasumbuliwa hiyo roho jini mahaba. Sikiliza, leo utaona kivumbi kwenye ulimwengu wa roho. Mgeni rasmi yuko hapa, atashughulika nayo. Kwa hiyo ikishakomaa inaanza kuvuruga uchumi. Ikishaanza kukomaa inaleta ghadhabu kwa mhusika, maana ina control mindset ya mtu, inamiliki nini? Ufahamu wa mtu. Na shetani anawaonyeshaga watu hiyo kitu sio cha kusema. Inaangusha mpaka wafalme, inaangusha mpaka watawala, ilimwangusha mpaka Daudi, mtu aliyependwa na Mungu. Na wengine wanakosea, wanapoyaona wanasema majini yanayolinda. Hakuna jini linalolinda mtu. Jini inaleta unajisi, inaharibu baraka za watu, inaleta mauti kabla ya wakati wake. Hata ukilipa sadaka kila siku litaua tu, maana agano lake ni la kufanyaje? La kuwa. Malaika wa Mungu anayetoka mbinguni ana sifa ya kulinda. Sema ana sifa ya kulinda. Waebrania 1 mstari wa 14 anasema, je, hao sio malaika waliotumwa kwa ajili ya wale wanaorithi wokovu? Kwa hiyo wanatumwa kuja kukulinda sawa sawa na Zaburi 34 na ule mstari wa 7 asema malaika wa Bwana hufanya kituo kwao wamchao Bwana. Kila mtu alionewa na majini na mapepo akatiwa unajisi, wako malaika special ambao hawanajisi wanadamu, watapigana na hayo majini nayo yataondolewa sasa, nayo ni sasa hivi. Kutoka sasa, kila ufalme ambao umesimama katika maisha yako, jini mahaba, nasema jini mahaba, mwenye agano la kuzimu, jini mahaba uliyekuja kudestroy ndoa za watu, uliyekuja kudestroy baraka za watu, jini ulioleta mateso ya magonjwa, jini ulioleta mateso ya mauti kwenye familia hii, jini ulioharibu elimu za watu hawa, jini ulioharibu ndoa za watu hawa, jini ulioharibu ndoa na kizazi cha watu hawa, jini kutoka kuzimu, nasema na kuzimu, shetani mkuu wa kuzimu, yuko aliyeshinda mauti na kuzimu, naye jina lake ni Yesu Kristo. Jina lake ni damu ya Yesu. Jina lake ni neno la Mungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia moto, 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 moto kila mahali. Bwana Yesu, jitukuze. Watu hawa ni mali yako, uliwaita kwa utukufu wako. Kila aliyefungwa, kila aliyeonewa, kila aliyefungwa kizazi chake. Kuna watu walifungwa vizazi vyao, hata kama hauoni kibinadamu, lakini ndio maana familia yako imesambaratishwa. Walikufungia kizazi chako, walisema watoto wake hawatafanikiwa, walisema watakuja kufa kwa pressure, watakuja kufa kwa BP. Nasema kwa jina la Yesu, kizazi ulichokishika Wewe jini baba. Pa, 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 pa. In the mighty name. Kila mlango wa kuzimu. Wengine walipelekwa kwa waganga, wakanenewa kutupiwa roho ya jini, wakawa wanateseka kwenye akili zao, inazunguka hiyo roho, inazunguka hiyo roho na ikakutia unajisi. Roho iliyokutia unajisi kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, kwenye cheo chako, nasema jini maaba, jini maaba. Mwambie Bwana usinipite. Wewe uliyekuja hapa, mwambie Mungu usinipite. Muonyeshe tatizo lako, muonyeshe shida yako, muonyeshe Jesus. Utawala wa kichawi uliyemfunga mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo na kumwachilia jini ili amfuatilie kama mlinzi. Nasema na kutenga na hiyo jini, na kutenga na huo utawala wa kichawi, na kutenga, na kutenganisha, na kutenganisha na hayo mateso. Wengine wamechukua uchumi wako wakakutumia hiyo roho ya kunajisi kila wakati. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho iliyo najisi kwenye kazi yako, iliyo najisi kwenye mji wako, iliyo najisi kwenye pesa yako, hiyo roho iliyo najisi biashara yako, come out. Na ufunga huo mlango, mlango wa mateso. Ninaona roho ya mateso kwenu kila wakati, watu wanapata ajali kila wakati, wengine wanaanguka kifafa. Na ufunga huo mlango, mlango wa ajali, mlango wa kifafa. Ninafunga huo mlango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na hiyo roho iachilie juu ya anga lako, iachilie juu ya mji wako, iachilie kwenye biashara yako, iachilie kwenye ndoa yako, iachilie kwenye kizazi chako, iachilie. Come out. Ninaona watu ambao wametupiwa kama jangwani. Ile jini lilipokushindwa likajiapisha, wakakutupia umaskini, wakakutupia kukataliwa. Naona watu waliokataliwa, watu waliotupiwa kama jangwani, hawapati chochote. Wameambiwa wasipate chochote, wasipate mafanikio, wakakutupia roho ya jangwani. Nasema na ile jini la jangwani, ile jini la jangwani, ile jini laleta jangwani, roho ya jangwani, come out. Wengine wameachiliwa kumbukumbu mbaya baada ya matukio mabaya, baada ya kushindwa kufikia malengo. Umeachiliwa kumbukumbu mbaya, kumbukumbu ulioteswa, kumbukumbu mbaya, na umeshindwa kuachilia. Ile roho ikapata nafasi. Nasema kutoka sasa, waachilie maadui zako, waachilie, waachilie walioharibu mji wako, walioharibu mji wenu, waliosambaratisha kizazi chenu, waachilie. Come out. Jesus. Jesus. Bwana yuko hapa kukusaidia. Bwana yuko hapa kukuinua, kukutenga na roho zilizosababisha uasi mkubwa. Bwana anakutenga nazo, maana amekupenda upeo. Yesu amekupenda upeo. Kataa roho za aibu. Umenenewa aibu kwenye maisha yako, wengine kwenye utumishi wao, wengine waliposikika tu kidogo hawakusikika tena. Kataa roho za aibu ili uchanganyikiwe, ili usiwe kitu na baadaye magonjwa ya kufuate. Kataa roho ya aibu. Kataa roho ya aibu wewe kijana. Kataa hiyo roho ya aibu kwenye maisha yako. Jesus. Pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Kwa ishara hizi kila mtu mahali alipo anafunguliwa. Kwa ishara hizi kila mtu mahali alipo unafunguliwa maisha yako. Unafunguliwa wewe kama kichwa kwenye nyumba, kichwa kwenye familia. Maana familia waliotoka wameshindwa kutoka. Bwana anaambia wewe unakwenda kuwa kichwa. Mungu anakwenda kureduce tena maisha yako. In the mighty name. Akili yako ni nzuri, Darasani akili yako ni nzuri, lakini wamecheza na ufahamu wako, wakaunenea mambo mabaya, wakaunenea kudumaa kwa nguvu za kichawi, wakasema hata sogea. Nasema sasa mgeni rasmi Yesu Kristo, neno la Mungu aliye hai, anasema unakwenda kufunguliwa. Unafunguliwa ufahamu wako, unafunguliwa njia zako, na malaika watakutengenezea njia kwa jina la Bwana, kwa jina la Kuna vijana wako mahali hapa ambao Mungu aliwapa ufahamu wa kufanya kazi, na Mungu aliwaonyesha mara kadhaa watakuja kuwa matajiri wakubwa baada ya muda, lakini kadri wanavyosonga wameona kama wanapita kwenye moto, wanaona kama wanapita kwenye majangwa, wanaona kama mambo haya hayafiki, wanaona kila kitu kinazuia. Sikiliza, kuna watu uliwaambia historia yako, uliwaambia maono yako, wao wakakuchekea, lakini mioyo yao ikawaka moto. Wakasema kwa nini afanikiwe kabla ya sisi? Kwa nini aje atuache? Wakanena mambo magumu, na wengine wakaenda kwa mganga wakatupia jina lako. Nasema hivi, narudisha mapigo hayo yarudi kwa maadui, narudisha hayo mapigo yawapige wao, majini hayo yaondoke kwako in the mighty name of Jesus. Ukamiliki, ukatawale, ukainuliwe, ukawa milioni ukiwa kijana mdogo kwa jina la Yesu, maana Bwana yuko pamoja na wewe in the mighty name. Batilisha kila neno unayohisi ulitamkiwa. Kuna watu walitamkiwa maneno mabaya na watu walio karibu na wao, waliwakaribia ukawasaidia hata kwa ushauri, hata kwa fedha, hata kwa watoto wao, lakini wakaona wivu wa ndani, ile roho ikapata nafasi. Na shetani anatafutaga mtu wa karibu, ni nani atakayemtuma ili aweze kwenda kuokoa? Badala ya kuokoa, wengine wanaenda kuharibu. Nasema na kutenganisha na huyo mtu aliyetumwa kwako kupeleleza nafsi yako, kupeleleza uchumi wako, kupeleleza huduma yako, aliyetumwa, ninaharibu hiyo mlango, ninaharibu hiyo nguvu, ninaharibu hiyo mlango na kutenga nao kwa jina la Yesu Kristo, na kutenga na jini mahaba, na kutenga na aibu zilizonena vibaya juu yako, na kutenga in the mighty name of Jesus. Hakuna atakaye kuweza tena, hakuna atakaye kuzuilia tena, hakuna atakaye kutenga tena, hakuna atakayezuia uzao wako tena, hakuna atakayezuia ujana wako tena, hakuna atakayezuia uchumi wako tena, hakuna atakayezuia mamilioni wako tena, hakuna atakayezuia njia zako tena, hakuna atakayeua watoto wako tena, hakuna atakayezuia kuoa tena. In the mighty name. Jini lililosimamia afya yako wakasema litageuka kuwa mauti kwenye damu. Yes, walisema inageuka mauti kwenye damu, kwenye mwili wako, kwenye viungo vyako. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu haitatokea kutoka sasa. Nakausha ile laana ya mauti, nakausha ile laana ya magonjwa, nakausha ile laana ya kukataliwa, nakausha hiyo laana ya maskini. Jesus, mapigo ya kukataliwa kutoka leo yanaondoka. Ule unajisi naona unaondoka kwenye tumbo lako, kwenye kifua chako, kwenye mwili wako inaondoka, kwa watoto wako unaondoka. Na unapoondoka kuna kitu naona cha ajabu sana. Naona malaika wanakuja wakufanikisha. Malaika wakufanikisha wanapata nafasi ya kupita mbele yako. Unajisi hauko tena. Malaika wakufanikisha afya yako wanapita mbele yako, wenye jina la Yesu, waliobeba uzima wa Kristo wanapita kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji. Kisukari yeyuka, kansa yeyuka kutoka sasa, pressure yeyuka, kisukari yeyuka, in the mighty name of Jesus. Naachilia uzima wa Kristo, naachilia uzima wa Kristo, uwe mzima,